Watazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha leo. Iwapo wewe ni mgeni hapa, jina langu mie ni Nana Edna na ni mwalimu wako wa Kiswahili. Kwa hivyo leo hii tutaandamana moja kwa moja tuweze kuangazia msamiati wa vimelea. Sijui iwapo unajua vimelea ni nini. Vimelea ni viumbe vinyonyaji. Vimelea ni viumbe vinyonyaji, ni viumbe ambavyo vinategemea vingine, vinatumia damu ya vingine, vinatumia nguvu ya vingine ili kuweza kuishi. Kwa hivyo kuna aina nyingi ya vimelea, na chunga vile vile usije ukapatikana kuwa wewe ni mmojawapo wa kimelea. Kwa mfano, tuna vimelea binadamu, watu ambao wanategemea wengine ili waweze kufaulu. Kwa mfano, iwapo ni pale darasani, mtu anachungulia chungulia kazi ya mwingine, huyo anaweza kuwa ni kimelea. Vile vile kuna vimelea mimea. Kuna mimea, baadhi ya mimea ambayo inakuwa na kunawiri katika mazingira ambayo inategemea mimea mingine. Kwa hivyo mimea hiyo vile vile ni vimelea. Kuna vimelea wadudu, kuna vimelea vya aina nyingi. Kwa hivyo leo sitazungumzia vimelea watu, nitazungumzia vimelea viumbe vinyonyaji ambavyo hasa ni wadudu ambao wanaathiri wanyama pamoja na binadamu. Kwa hivyo tutaangazia vimelea hao. Kwa hivyo nimesema vimelea ni viumbe vinyonyaji. Ni viumbe vinyonyaji, yaani vinategemea damu, vinategemea nguvu za viumbe vingine ili viweze kuishi. Kwa hivyo tumesema tuna vimelea aina mbalimbali. Kwa hivyo leo tutaangazia vimelea ambavyo ni wadudu. Kumbuka tuna vimelea vya aina mbili. Kuna vimelea ambavyo huishi katika ngozi ya binadamu na wanyama, na kuna vimelea ambavyo vinaishi ndani. Yaani katika King'eng'e mnasema kuna internal parasites and external parasites. Kwa hivyo vimelea, these are the parasites. Vimelea, these are the parasites. Kwa hivyo leo tutaangazia vimelea ambavyo ni vya nje na wala si vya ndani. Kwa mfano, tunaposema vimelea vya ndani tuna minyoo. Minyoo huishi ndani ya mwili wa binadamu na ndani ya mwili wa mnyama yeyote yule. Kwa hivyo wale ni vimelea vya ndani. Lakini leo tunaangazia vimelea wa nje, kama vile tuna kimelea wa kwanza, tuna hapa huyu mdudu ambaye anaitwa mbu. Watu wengi wanamjua mbu. Mbu ni kimelea ambaye anasababisha ugonjwa wa malaria. Huyu ni kimelea ambaye anasababisha ugonjwa wa malaria. Kwa hivyo tunaona kuwa vimelea husababisha maradhi kwa wanyama na hata kwa binadamu, na huweza kusafirisha wanyama ama binadamu jongomeo. Kwa hivyo husababisha malaria. Malaria ni maradhi. Kwa hivyo mbu ni kimelea. Mbu ni kimelea. Tuna mdudu mwingine tukamuita ni chawa. Chawa ni mdudu mwingine. Chawa ni kimelea ambaye anaishi kwenye nywele chafu. Nywele yako ikiwa chafu, nguo chafu, usipooga, basi wewe utakuwa ni rafiki wa chawa. Kwa hivyo chawa ni kimelea anayeishi ndani ya nguo chafu na nywele chafu. Anaishi ndani ya nywele chafu na nguo chafu. Nguo chafu. Kwa hivyo iwapo wewe si rafiki wa maji, iwapo wewe uogi, basi utakuwa ni rafiki wa chawa, na chawa huyo atakusababishia maradhi na atakunyonya damu. Kwa hivyo chawa ni kimelea anayeishi ndani ya nguo chafu na nywele chafu. Yeye na uchafu wako hivi pamoja. Haya, kimelea mwingine ambaye tutamshughulikia ni kimelea ambaye anaitwa mbungo. Kimelea ambaye anaitwa mbungo, vile vile anaitwa ni ndorobo. Ndorobo vile vile anaitwa pange.
Pange. Ehe. Huyu ni kimelea ambaye anasababisha ugonjwa wa malale. Ugonjwa wa malale. Malale ni ugonjwa wa kulala ovyo ovyo. Malale, ugonjwa wa kulala ovyo ovyo. Ehe, umeketi tu hivi unapata umesinzia. Vile vile kimelea huyu anapomuuma mnyama anasababisha maradhi vile vile. Kwa hivyo mambungo ama ndorobo ama pange anasababisha malale, anasababisha malale. Haya, kimelea mwingine ambaye tutamshughulikia ni kimelea ambaye anaitwa ruba, wengine wakamuita rubaa. Rubaa ama ruba, je, ni kimelea wa aina gani? Huyu ni kimelea ambaye makazi yake ni majini, makazi yake ni majini. Kwa hivyo anapatikana sana sehemu za maji majini pale, na atasababisha maradhi ambayo ni ya pale majini. Kwa hivyo rubaa anaishi majini, anayeishi majini. Huyu ni kimelea ambaye anaishi majini. Kimelea watano, tuna kimelea ambaye anaitwa utitiri. Utitiri. Utitiri ni kimelea ambaye anapatikana hususan katika kuku, katika ndege kama vile kuku, kuku ambao wameatamia sana sana, kuku ambao wameatamia mayai, utapata wana utitiri, na sana sana huja sehemu hizi za macho, kwa hivyo na pamoja na miguu pale. Kwa hivyo utitiri ni kimelea anayesababisha maradhi katika kuku wanaowatamia. Kwa hivyo huyo ni utitiri. Kwa hivyo anayewashambulia kuku, anayewashambulia kuku. Kimelea anayewashambulia kuku anaitwa ni utitiri, hasa kuku wanaowatamia, kuku wanaowatamia mayai. Tuna kimelea mwingine, ambaye tunamuita ni funza. Jina jingine la funza ni tekenya. Funza au tekenya. Funza au tekenya ni kimelea anayewashambulia binadamu na hasa huathiri mikono, vidole vya mikono na vidole vya miguu. Kwa hivyo funza ama tekenya ni kimelea anayeshambulia binadamu hususan katika vidole vya miguu na vidole vya mikono, akaitwa ni funza au tekenya, anayeshambulia binadamu, anayeshambulia miguu au mikono, vidole vya miguu au mikono. Kimelea huyo tumemuita ni funza, tumemuita ni funza. Kimelea wa saba tuna papasi. Sema papasi. Papasi. Papasi ni kimelea wa aina gani? Papasi ni kimelea ambaye ana umbo la kunguni lakini ni mkubwa na hufyonza damu ya viumbe ambavyo anaathiri na husababisha homa ya vipindi, husababisha homa ya vipindi. Papasi ana umbo kama la kunguni lakini ni mkubwa kuliko kunguni, naye basi husababisha homa ya vipindi. Kwa hivyo mkubwa kuliko kunguni, kuliko kunguni na husababisha homa ya vipindi, homa ya vipindi. Kwa hivyo tuna papasi ni kimelea ambaye ni mkubwa kuliko kunguni na husababisha homa ya vipindi. Kwa hivyo hawa ni baadhi ya vimelea. Tuendelee nambari ya 8. Haya, tuna kunguni. Kunguni ni kimelea ambaye anaishi kwenye samani, Kwenye samani ama fanicha. Kwenye samani ama fanicha. Kuna methali inayosema kunguni kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Kitanda usicholalia hujui kunguni wake. Kwa hivyo kunguni huyu ni kimelea ambaye anaishi kwenye fanicha, hasa kwenye vitanda, lakini vile vile anaweza kupatikana kwenye makochi, anaweza kupatikana kwenye viti. Kwa hivyo pale nyumbani sebuleni, ukiwa pale kwenye chumba chako cha malazi, hakikisha umezingatia usafi wa hali ya juu. Manake nimesema kuwa vimelea wanapenda uchafu, wao na uchafu ni hivi, wako pamoja. Kwa hivyo hakikisha kuwa malazi yako pale nyumbani ni safi jasufi. Kwa hivyo kunguni ni kimelea ambaye anapatikana kwenye samani, hasa kwenye vitanda. Anapatikana anayepatikana kwenye samani. Samani kama vile vitanda na makochi. Kwa hivyo kunguni ni kimelea anayepatikana kwenye samani. Na kumbuka tumesema methali yetu inasema kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Maanake yule anayekilalia anapoenda kulala ndiye atajikuna, atasikia ameumwa kisha ajikuna kune. Lakini wewe usiyekilalia hujui. Nenda utafute maana ya methali hiyo ya kunguni. Haya, kimelea mwingine tuna kiroboto. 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 Kiroboto katika wingi ni viroboto, na hawa ni vimelea ambao sana sana hushambulia wanyama na hupatikana kwenye ngozi ya wanyama kama vile mbwa, paka. Kwa hivyo wale watu ambao wanapenda wanyama kama hawa wa nyumbani, unaweza kupata kiroboto. Kwa hivyo anashambulia wanyama, anayewashambulia wanyama, anayewashambulia wanyama kama vile mbwa, paka na kadhalika. Kwa hivyo huyo ataitwa ni kiroboto. Katika wingi ni viroboto. Kimelea wa mwisho ambaye tutamzungumzia ni haya. Kimelea mwingine anaitwa kupe. Kupe. Kupe ni kimelea ambaye anapenda kukaa katika ngozi ya wanyama kama vile ng'ombe. Kupe ni kimelea anayependa kukaa katika ngozi ya wanyama kama vile ng'ombe, anayeshambulia ngozi ya wanyama, anayeshambulia ngozi ya wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Kwa hivyo huyo ni kupe. Kwa hivyo tumesema kuwa vimelea hawa wote wanategemea viumbe vingine ili waweze kuishi, na tukasema kumbuka, tuna vile vile mimea ambayo ni vimelea, mimea ambayo inayokuwa mahali ambapo haistahili, mimea ile ni vimelea. Na kuna mimea ambayo inategemea mingine ili ipate kwa mfano rutuba ama ipate jua na kadhalika. Mimea ile ni vimelea. Vile vile nikasema kuna vimelea binadamu. Vimelea binadamu, chunga usije ukawa kimelea, uwe ni mtu wa kujitegemea na kufanya kazi kwa mikono yako. Iwapo Mungu amekubariki kwa mikono yako miwili, ni vizuri ujifanyie kazi, usije ukawa kimelea. Kwa hivyo leo hii tumepitia vimelea, tumetaja kunguni, tumetaja kupe, tumetaja dorobo, tumetaja rubaa, tumetaja papasi. Mwanafunzi, uende ufanye utafiti wako wa kina ili uweze kuelewa vimelea hivi kwa kina. Maswali ya chemsha bongo kabla hatujatamatisha kipindi chetu. Kwa mfano, ukiulizwa kimelea kinachoishi kwenye nywele chafu, kimelea kinachoishi kwenye nywele chafu utakiitaje? Ehe, nywele chafu tukasema ni chawa. Chawa kwenye nywele chafu, na vile vile kumbuka kwenye nguo chafu. Kwa hivyo chawa na uchafu viko hivi pamoja. Haya, swali la pili linasema kimelea ambacho ni kikubwa kuliko funza.
Kimelea ambacho ni kikubwa kuliko funza kitaitwaje? Unijibie swali hilo. Unijibie swali hilo. Jina jingine la funza ni tekenya. Jina jingine la funza ni tekenya. Je, kimelea ambacho kinasababisha ugonjwa wa malale kitaitwaje? Aha, kitaitwa ni ndorobo, ni pange ama ni mbung'o. Vile vile tunaita ni chafuo, chafuo. Vile vile tunaita ni chafuo. Chafuo ni pange, ni ndorobo, husababisha ugonjwa wa malale. Bila shaka natumaini mwanafunzi mtazamaji umeweza kunufaika kutokana na kipindi hiki chetu cha leo, na ningependa kukuaga kwa msemo kuwa kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Kwa heri ya kuonana.